Vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chao kinachokuwa kasi sana duniani. Wakati huu ni wakati mwafaka wa kupokea taarifa yetu ya habari AfrikaLeoJioni kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, AfrikaLeoJioni. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na Marekani inatumia urutubishaji wa madini kama kisingizio, Iran yasema. Jeshi la Sudan lashutumiwa kwa kushindwa kumaliza mzozo unaoendelea huko El Fasher. Thailand yashutumu Cambodia kwa kukiuka makubaliano ya usitishaji mapigano. Urusi yashambulia gereza nchini Ukraine na kuwaua watu 17, wengine kadhaa wakijeruhiwa. Jeshi la DRC la hapa kuwafuatilia wanamgambo bila kuchoka baada ya mashambulio katika kanisa. Naam. Na tumai ubweri wa afya pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Gavana wa mkoa wa Darfur nchini Sudan ameshutumu jeshi kwa kushindwa kumaliza kuzingirwa kwa mji huo ambako kumekuwa kukiendelea kwa muda wa mwaka mmoja na kusababisha njaa kali katika mji wa El Fasher. Minni Minawi, kiongozi wa zamani wa waasi, bado anaongoza idadi kubwa ya wapiganaji wanamgambo ambao wamesaidia jeshi kuzuia vikosi vya Rapid Support Forces kuteka mji huo. Hali ya kibinadamu katika mji wa El Fasher inazidi kuwa mbaya siku hadi siku. RSF wamekuwa wakijaribu kuuteka mji huo kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Wamezuia misaada ya chakula isiingie na kuacha raia wakiwa wamenaswa na kukabiliwa na njaa kali. Sababu kuu kwa jeshi la Sudan limeweza kushikilia mji huo imekuwa msaada kutoka kwa wapiganaji wa chini ya usimamizi wa Minni Minawi. Kiongozi wa zamani wa waasi sasa ameshutumu jeshi kwa kutofanya kwa kutosha kumaliza hali ya kuzingirwa. Minawi amependekeza uwezekano wa mazungumzo na RSF. Kiongozi wa Iran Ayatollah Khamenei amesema kwamba kile Marekani na nchi za Magharibi inawasilisha kama nyuklia, urutubishaji wa madini ya urani na ukandamizaji wa haki za binadamu ni visingizio na kwamba tatizo lao kuu ni elimu na umoja wa Iran. Akitoa hotuba dakika 8 tu katika makazi yake, Khamenei amesema Iran haitaachana na maarifa ya wigo mpana. Ayatollah Khamenei amehudhuria kumbukumbu ya siku 40 ya vifo vya watu waliouawa katika vita vya siku 12 na Israel na kuziambia familia zao upinzani wao ni kwa mwamko mpya na uwezo wa nchi ya Jamhuri ya Kiislamu katika nyanja mbalimbali ya kisayansi, kibinadamu, kiufundi na kidini. Wakati wa vita vya Israel na siku 22 na Iran, baadaye Ayatollah Khamenei hakuonekana kwenye hafla zozote za hadhara hadi alipojitokeza kwa mara ya kwanza tarehe 5 Julai mwaka 2025 katika sherehe za kuadhimisha mwezi wa Muharram. Katika hotuba yake hivi karibuni, Bwana Khamenei alihutubia familia ya watu waliouawa katika vita vya Israeli na kusema kupanuka kwa elimu mbalimbali hakutatupiliwa mbali na kupitilia upofu wa adui hawawezi kuafikisha Iran kwenye kilele cha maendeleo na utukufu. Matamshi ya Khamenei yanashuhudiwa siku moja tu baada ya rais wa Marekani Donald Trump akiwa pamoja na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer huko Uskochi Jumatatu Julai 28 kuonya kuwa kwa mara nyingine tena kwamba Marekani itashambulia tena ikiwa Iran itajenga upya uwezo wake wa nyuklia. Thailand imeshutumu Cambodia kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano kwa makusudi ambayo nchi hizo mbili zilikubaliana kumaliza vita vya mpaka vilivyosababishwa vifo vya takribani watu na watatu na maelfu ya wengine kuyahama makazi yao. Ni kwa mwanzo mbaya wa usitishaji wa mapigano ambayo unalenga kukomesha siku 5 za mashambulio ya mabomu na makombora kwenye mpaka wao wa pamoja. Jeshi la Thailand limesema liliacha kufyatua risasi baada ya saa 6 usiku, lakini liliendelea kushuhudia milio ya risasi kutoka upande wa Cambodia kama maeneo mengine hadi leo asubuhi. Hata hivyo, Wizara ya Ulinzi ya Cambodia iliambia shirika la habari la AFP kwamba hakuja kuwa na makabiliano ya silaha katika pande hizo mbili tangu usitishwaji wa mapigano uanze usiku wa manane. Shambulio la anga la Urusi katika gereza moja katika eneo la mstari wa mbele kusini mashariki mwa Ukraine limeua watu wapatao 17 na kuwajeruhi wengine 42 kulingana na maafisa wa Ukraine. Shambulio la usiku huko Zaporizhzhia pia liharibu nyumba zilizo karibu, kiongozi wa mkoa wa Ivan Fedorov amesema. Vikosi vya Urusi vilianzisha mashambulio 8 kwa kutumia mabomu ya angani yenye milipuko mikubwa, imeongeza taarifa. Mkuu wa wafanyakazi wa rais wa Ukraine Andriy Yermak amelaani shambulio hilo kama uhalifu mwingine wa kivita uliofanywa na Urusi. Jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC limeapa kuwafuatilia bila kuchoka wanamgambo wanaohusishwa na ISIS baada ya shambulio la tarehe 26 Julai ambapo takribani watu waumini wa 43 wa Katoliki wakiwemo watoto 9 waliuawa katika mji wa Komanda kaskazini mashariki mwa mkoa wa Ituri. Actualite inayomilikiwa na watu binafsi imeripoti. Jeshi lilishutumu wanamgambo hao kwa kuwaua na kuwajeruhi waumini kwa mapanga ili kulipiza kisasi hasara iliyopata kutokana na operesheni ya pamoja ya jeshi la ulinzi la wananchi wa Uganda UPDF. Serikali ya Ufaransa imeurai Umoja wa Ulaya kuchukua uamuzi wa kulitambua taifa la Palestina kama njia ya kumaliza mzozo wa Mashariki ya Kati. Ufaransa yenyewe tayari imetangaza kuwa itaitambua rasmi Palestina ifikapo mwezi Septemba. Hadi sasa mataifa 147 duniani yanaitambua Palestina kuwa dola kamili. Mji wa New York au kumefanyika mkutano unaohimiza kutekelezwa wa suluhisho la mataifa mawili, yani Israel na Palestina. Mkutano huo umesusiwa na Israel na mshirika wake mkuu Marekani. Na moja kwa moja tunaelekea katika sehemu ya pili ya matangazo yetu, ambapo hapa hivi tunashirikisha shirika la DW, ambapo naenda kupokea matangazo ya sehemu ya pili kutoka kwa waandishi wa habari kupitia idhaa hii. Matangazo yao unayapokea mbashara, yanakujia moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Usisahau kujisajili nasi, subscribe na vile vile kufollow ili kupata Matangazo yetu mbashara na vipindi vingine tofauti. Moja kwa moja tunaelekea kupokea sehemu ya pili ya matangazo haya ambapo moja kwa moja tutakuwa tunapokea kutoka kwenye shirika ambalo ni washirika wetu, ambapo mashirika ya Umoja wa Mataifa yanayohusika na misaada yametoa wito wa misaada ya kiutu kupelekwa katika eneo la Gaza. Yameonya kuwa muda umekwisha na kwamba eneo la Palestina liko katika ukingo wa kukumbwa na baa la njaa. Grace Kabogo wa DW na maelezo zaidi.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP Cindy McCain katika taarifa hiyo ya pamoja na shirika la chakula duniani FAO na shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF. Kwa mujibu wa McCain, misaada inapaswa kuendelea kuingia kila siku katika ukanda wa Gaza ili kuzuia baa la njaa. Ross Smith, mkurugenzi wa dharura wa WFP, amesema ni wazi maafa yanatokea mbele ya macho yao na wanapongeza hatua za kusitisha mapigano kwa muda ili kuruhusu kupelekwa misaada ya kiutu Gaza.
It reminds us of previous disasters.
Hali hii inatukumbusha majanga ya zamani nchini Ethiopia au Biafra katika karne iliyopita, na ni wazi tunahitaji kuchukua hatua za haraka. Hivyo hiyo siyo tahadhari, bali wito wa kuchukua hatua.
So this is definitely not a warning. This is a call to action.
Aidha, Sophia Coltop, mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wanawake mjini Geneva, anasema wanawake na wasichana wa Gaza wanakabiliwa na chaguo gumu la kubaki ndani na kufa njaa katika makazi yao au kujitosa kutafuta chakula na maji katikati ya hatari kubwa ya kuuawa. Katika hatua nyingine, kundi la Hamas limesema wajumbe wake wa usuluhishi wameondoka Doha, Qatar, kuelekea Uturuki kujadiliana yaliyojitokeza katika mazungumzo ya kusitisha mapigano Gaza ambayo yamekwama. Vyanzo vya Hamas vimeliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kwamba ujumbe wa ngazi ya juu wa kundi hilo unaongozwa na Mohamed Darwish ambaye ni rais wa baraza la uongozi la Hamas pamoja na mkuu wa usuluhishi Khalil Al-Hayya. Ujumbe huo utafanya mikutano kadhaa na maafisa wa Uturuki kuhusu yaliyojiri katika mazungumzo ya Doha yaliyokwama wiki iliyopita. Kwa wiki mbili, wapatanishi waliokuwepo nchini Qatar walikuwa wakipambana kujaribu kupata mwafaka ili kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas. Wiki iliyopita Marekani iliungana na Israel kuwaondoa wapatanishi wake katika majadiliano hayo, huku mjumbe wa Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati Steve Witkoff akilishutumu kundi la Hamas kwa kushindwa kufikia makubaliano na kusema kuwa nchi hiyo itafikiria kuchukua njia mbadala. Wakati huo huo, duru za Kipalestina zimeeleza leo kuwa wanajeshi wa Israel wamewaua watu 13 katika kituo cha misaada ya kiutu katika ukanda wa Gaza.
Ndiyo hali ambayo tutakuwa tunafuatilia popote pale ulipo mpenzi msikilizaji, katika hatua ya kuweza kujua ni kipi kinajitokeza katika eneo lile la Gaza, kwa sababu hali hii imekuwa ni muda. Ujerumani imeweka wazi kuwa haitatambua taifa la Palestina kwa sasa. Kansela Friedrich Merz hata hivyo amesema nchi yake inaunga mkono suluhisho la mataifa mawili. Ujerumani itashiriki katika operesheni ya kudondosha misaada ya dharura kwa njia ya anga kuelekea Gaza kwa kushirikiana na Jordan na Ufaransa. Iddi Ssessanga na maelezo zaidi.
Pamoja na Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan, Kansela Merz amesema.
Wir sind davon überzeugt, dass eine
Tunaamini kuwa suluhisho la mataifa mawili linaendelea kuwa njia bora zaidi ya kufikia amani ya kudumu. Hata hivyo, kulitambua taifa la Palestina si hatua sahihi kwa sasa. Huenda hilo likawa mojawapo ya hatua za mwisho katika mchakato mzima wa suluhisho la mataifa mawili.
Einer Zwei-Staaten-Lösung sein.
Hata hivyo, Merz ametangaza kuwa ndege mbili aina ya A400M kutoka Ujerumani tayari zipo njiani kuelekea Jordan kwa Ajili ya kushiriki katika shughuli za kudondosha misaada ya kibinadamu kwa njia ya anga katika ukanda wa Gaza. Ndege hizo zitapakia misaada nchini Jordan na zinatarajiwa kuanza kazi hiyo mwishoni mwa wiki hii au hata kuanzia kesho Jumatano kwa ushirikiano na Ufaransa na Jordan. Kwa upande wake, Mfalme Abdullah wa Pili wa Jordan ameelezea furaha yake kwa msaada huo, lakini akaonya kuwa misaada ya anga haiwezi kutosha.
Israel's war on Gaza must stop.
Vita vya Israel dhidi ya Gaza lazima visimame. Janga la kibinadamu linazidi kuwa kubwa mno. Picha za watoto wanaokufa kwa njaa Gaza zimetikisa dhamira ya watu duniani kote. Ni doa kwa ubinadamu wetu wa pamoja kuruhusu hili kuendelea.
To allow this to continue.
Merz pia amesema Ujerumani, Ufaransa na Uingereza zinapanga kuwatuma mawaziri wao wa mambo ya nje nchini Israeli wiki ijayo ili kuwasilisha msimamo wa pamoja wa nchi hizo tatu kuhusu hali ya Gaza. Katika wiki za hivi karibuni, nchi hizo tatu zimesisitiza haja ya kusitishwa kwa janga la kibinadamu Gaza na kutoa wito wa kuruhusu misaada zaidi kuingia. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa pia alithibitisha kwamba Paris itashiriki katika shughuli za angani kusaidia watu wa Gaza, lakini ikasisitiza kuwa njia bora zaidi ni kufunguliwa kwa vivuko vya ardhini ili misaada iweze kuingia kwa wingi zaidi. Wakati hayo yakiendelea, shirika la kimataifa linalofuatilia usalama wa chakula duniani IPC limetoa tahadhari kuwa hali ya njaa ya kiwango cha janga inainyemelea Gaza, likielezea kuwa vifo kwa wingi vinatarajiwa bila hatua za dharura. Takwimu za Wizara ya Afya ya Gaza inayodhibitiwa na Hamas zinaonyesha kuwa zaidi ya watu 60,000 wameuawa tangu kuanza kwa vita hivyo kufuatia shambulio la Hamas la Oktoba 7, 2023 dhidi ya Israeli.
Ndiyo hali ambayo inahitajika kuweza kushughulikiwa ni dharura kwa njia ya anga ambayo kuelekea Gaza kwa hatua ambayo chakula kitakuwa kinaelekezwa kule, na itakuwa ni bora kuwasaidia wale ambao wanaishi Gaza. Chama tawala Tanzania CCM kimetangaza majina ya watiania walioteuliwa kwenye uteuzi wa awali. Wanawania nafasi za ubunge na uwakilishi, ikiwa ni harakati za kuelekea katika mchakato mzima wa uchaguzi mkuu wa Oktoba ikiwa 28. CCM ilifanya kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya chama kilichoongozwa na mwenyekiti wake Samia Suluhu Hassan. Deo Kaji Makomba na taarifa hiyo.
Mwenyekiti wake Samia Suluhu Hassan jijini Dodoma kwa takriban siku mbili mfululizo, huku baadhi ya majina makubwa yakikatwa na mengine yakibaki. Miongoni mwa walioachwa kwenye uteuzi huo ni Mrisho Gambo aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini, Luhaga Mpina aliyekuwa mbunge wa Kisesa mkoani Simiyu na Januari Yusufu Makamba aliyekuwa mbunge wa Bumbuli mkoani Tanga. Akizungumza mbele ya hadhara ya waandishi wa habari wakati akitangaza majina hayo, katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla amesema kuwa wagombea walikuwa wengi na hivyo kulazimika kutumia umakini ili kuzingatia maamuzi yaliyofanywa na kamati kuu ya chama hicho, na kuwataka ambao wamekosa nafasi waendelee kuwa watulivu na kuendelea kutoa ushirikiano katika chama hicho.
Uwepo wenu kwa wingi umethibitisha pasipo mashaka kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama pendwa, ni chama kinachoaminika, kinategemewa, na kwamba hatima ya uongozi wa nchi yetu, wananchi huko wanaotufuatilia wanakitegemea Chama cha Mapinduzi, na wako hawajalala wengine wakifuatilia kutaka kujua Chama cha Mapinduzi kinasimamisha wagombea gani katika hatua za awali za kura za maoni.
Hatua ya chama tawala CCM kutangaza majina ya walioteuliwa katika uteuzi wa awali kuwania nafasi hizo imepokelewa kwa hisia tofauti na watu mbalimbali, wakiwemo wachambuzi wa masuala ya siasa nchini Tanzania. Hamduni Maliseli ni mchambuzi wa masuala ya siasa akiwa Mwanza, Tanzania, anasema.
Kamati kuu na halmashauri kuu za CCM zimejitenga na lawama ambazo zimekuwa muda mrefu kama nilivyosema awali. Kwa hiyo wametupiwa mpira wale wajumbe ambao wamepata jina siku hizi na miaka iliyopita kidogo kwamba wajumbe si watu. Kwa hiyo ukichinjwa sasa ionekane kwamba umechinjwa na wajumbe, hujachinjwa na halmashauri kuu wala kamati kuu. Hilo la pili. Na hiyo yote ni nini? Kujaribu kujenga Imani za watu kukiamini zaidi chama, lakini kuimarisha mfumo wa utendaji uliokuwa na nguvu kubwa zaidi pengine.
Walioteuliwa watapigiwa kura za maoni kwa mujibu wa kanuni na kalenda ya CCM. Kura hizo zitapigwa kwenye mikutano mikuu ya majimbo mnamo Agosti 4 mwaka huu kwa mujibu wa ratiba ya Chama cha Mapinduzi CCM. Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.
Asante sana Deo Kaji Makomba wa DW ukiwa Dodoma, mji mkuu wa Tanzania, kwa taarifa hiyo nzuri, ambapo chama tawala cha Tanzania CCM kimetangaza majina ya watiania walioteuliwa kwenye uteuzi wa awali na wanawania nafasi ya ubunge na wawakilishi, ikiwa ni harakati za kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba. Na moja kwa moja tunapokea tathmini ya mchambuzi.
Kwa sababu tunaona kwamba kuna watu ambao walikuwa ni ukiwatazama tu unaona ni alama ya Chama cha Mapinduzi, lakini wameenguliwa. Kwa mfano January Makamba ambaye alikuwa waziri wa mambo ya nje, lakini ameshapata kuwa katibu wa halmashauri kuu CCM siasa na uhusiano wa kimataifa, alishakuwa pia waziri wa nishati, ameenguliwa. Tumeona katika orodha ya majina ambayo yamepita kwa ajili ya jimbo la Bumbuli ambalo ndiko alikokuwa mbunge kwa mwaka wa 15 sasa halipo. Lakini tumeona wanasiasa ambao mwanzoni walikuwa wabunge wa upinzani, lakini walirudi ghafla CCM nyakati za mwisho na wamepitishwa kwenda kuwa wagombea kwenye majimbo yao kama watafanikiwa kupita mpaka mchujo wa mwisho. Na hii inathibitisha kwamba CCM baada ya uchaguzi mkuu 2025 itakuwa tofauti ilivyokuwa kutoka 20 kwenda 20 kuja 25.
Ukizungumzia hilo ndugu Lukman, zimekuweko ishara za wazi zikizungumzwa za mpasuko ndani ya CCM na umeyataja majina ambayo yalikuwa yakiaminika bila shaka ndio sura za ushawishi ndani ya CCM, kina Makamba, Gambo, Mpina. Kwako inatoa tafsiri gani kuhusu swala zima la mpasuko ndani ya chama?
Nadhani kwamba CCM kuna mpasuko kwa mtazamo wangu, ila isipokuwa kuna kutofautiana. Unajua, mpasuko ni kitu kikubwa zaidi. Kitu ambacho umezungumzia labda ni eneo kwa mfano la mtu kama Mrisho Gambo ambaye ameondolewa, ambaye jina lake halijapita. Kiukweli inaweza ikaacha maswali mengi, na huko mbele ya safari inaweza ikawa imetengeneza viulizo vingi sana, kwa sababu Gambo alikuwa kwenye mgogoro wa muda mrefu na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, ambaye wote wakaingia kwenye kinyang'anyiro, wote ni CCM. Kikawaida, kwa busara, ingependeza sana hao wote wangeondolewa, kwa sababu ni wana CCM wawili walikuwa wakigombana. Ukimchukua mmoja alafu mwingine ukimwacha, alafu huyu alikuwa ni mteuliwa wa rais, kidogo inakuwa haileti picha nzuri. Lakini kuna mtu kama Luhaga Mpina ambaye umemzungumzia. Luhaga, kwa mazingira tu ambayo aliyokuwepo, ilikuwa ni ngumu nafasi yake kupenya kwa sababu ya mazingira ambayo alikuwa ameyatengeneza ye mwenyewe ya msigano. Kwa vyote vile ilionekana ni wazi.
Lakini kwa maneno mengine, huoni kwamba sura ya namna hii inatengeneza pengine hoja zinazoonyesha hakuna uhuru, hakuna demokrasia ndani ya CCM?
Unaweza ukasema hivyo, lakini katika hali ya kawaida unapokuwa uko kwenye mchezo lazima uzijue sheria za mchezo. Kuna wakati unaweza ukawa unatamani kucheza kwenye uwanja ambao sio sahihi. Kwa mfano, unajijua kabisa kwamba kwenye Chama cha Mapinduzi mwisho kabisa jina la mgombea ubunge litachakatwa na mchakataji au msimamizi wa mwisho kabisa ni mwenyekiti ambaye ndo rais. Sasa wewe kama unataka kucheza vizuri, huwezi ukaanza kutengeneza ushindani na yule ambaye mwisho kabisa ndio atakuwa referee.
Sasa kwa majina haya ya waliokatwa, unafikiri hatima yao ikoje ndani ya CCM?
Uzuri maisha yanaendelea. Kwa mfano, umeweza ukaona, nimekutajia mfano wa Idi Azzani, alikatwa mwaka 2020, mwaka huu karudishwa, hatujui pengine mwishoni akawa yeye ndo mgombea au akawa mgombea mwingine.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza katika ile tathmini hapo ambapo Ni swala ambapo Lukman pale amekuwa akihojiana na Saumu Mwasimba katika hatua hiyo ya tathmini, na nazidi kusonga mbele kwenye Afrika Leo Jioni kupitia idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Awamu hii inashirikiana na DW. Viongozi wa dunia wanakutana Addis Ababa, Uhabeshi, kwa mkutano wa pili wa mapitio ya mifumo ya chakula wa Umoja wa Mataifa UNFSS. Wadau wameangazia takwimu za kimataifa zinazoashiria kushuka kwa viwango vya njaa duniani katika miaka ya hivi karibuni. Wakio Mbogo na taarifa hiyo kwa kina.
Shirikiana na wadau wake wamezindua ripoti ya hali ya usalama wa chakula na lishe duniani ya mwaka 2025 inayoangazia mashinikizo yanayoendelea kuathiri upatikanaji wa chakula katika miaka ya hivi karibuni, ambapo mfumuko wa bei ya chakula umetajwa kuwa changamoto kubwa tangu mwaka 2021. Kwa mujibu wa ripoti hiyo ya IFAD, idadi ya watu barani Afrika wasioweza kumudu lishe bora ilipanda na kufikia zaidi ya bilioni 1 mwaka 2024. Inakadiriwa kuwa watu milioni 512 bado watakabiliwa na njaa kufikia mwaka 2030, ambapo karibu asilimia 60 ya hao watakuwa barani Afrika. Rais wa IFAD Alvaro Lario anasema kuongezeka kwa njaa barani Afrika ni jambo la kutia hofu sana na linapaswa kuwa tahadhari kwetu sote, kwani asilimia 20 ya wakazi wa bara hilo wanakabiliwa na utapia mlo na asilimia 59 hawana uhakika wa chakula. Nchi 4 kati ya 5 zenye hali mbaya zaidi ya usalama wa chakula duniani ziko Afrika, ambazo ni Nigeria, Sudan, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Ethiopia. Giorgia Meloni, waziri mkuu wa Italia aliyehudhuria mkutano huo, anasema tutakuwa tukifanya makosa makubwa ikiwa tutajiwekea mipaka ya kuangalia mifumo ya chakula kupitia tathmini za umasikini, mateso na njaa.
Insecurity is therefore in its every aspect a political issue,
Ukosefu wa usalama wa chakula, kwa hivyo, katika kila nyanja ni suala la kisiasa na pia ni suala la kiuchumi. Mifumo ya chakula ni kigezo kikuu kwa ukuaji na maendeleo kwa mataifa dhaifu zaidi na kwa yale ambayo ni thabiti zaidi kiuchumi.
economically more solid.
Nayo ripoti ya hali ya usalama wa chakula na lishe duniani iliyokusanywa na mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa ikiwa ni pamoja na shirika la chakula na kilimo FAO na mpango wa chakula duniani WFP ilieleza kuwa takriban asilimia 8.2 ya watu duniani walikabiliwa na njaa mwaka jana, ikiwa ni kupungua kwa asilimia 0.3 ikilinganishwa na mwaka 2023. Ripoti hiyo iliyozinduliwa katika mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mifumo ya chakula uliofanyika Addis Ababa inasisitiza kuwa dunia iko mbali sana na kufanikisha lengo la kumaliza njaa ifikapo mwaka 2030. Ripoti ya Umoja wa Mataifa pia inaangazia kutokuwepo kwa usawa wa kudumu ambapo wanawake na jamii za vijijini ndio wanaoathirika zaidi, huku tofauti hizo zikiongezeka zaidi mwaka 2024 ikilinganishwa na mwaka 2023.
Asante sana Wakio Mbogo ukiwa Nakuru, Kenya. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Mengi tu yanajitokeza, na wakati ambao yanajitokeza, popote pale ulipo msikilizaji, tunakuweka sawa ili uweze kuwa na ufahamu ya yale ambayo yanajitokeza. Haujakosea, unasikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chao kinachokuwa kasi sana duniani na yanayovuma kwenye mitandao ya kijamii moja kwa moja. Tupokee katika sehemu hii kwenye awamu hii ya pili ambayo tunashirikiana na DW.
MFA wamepenya katika kinyang'anyiro huku chama kikiwataka waliokatwa kuwa watulivu na kudumisha umoja ndani ya chama.
Wananzengo wamechachamaa huko, hasa maoni yao yanasemaje?
Kuna huyu anaitwa Sumu ya Chawa anasema wanachujwa na watu ambao hawajawahi kuchujwa.
Ukisoma kadhaa.
Lakini kuna huyu Sanga Open anasema naibu waziri mkuu anastahili, lakini hao wengine hapana, kwa kweli kuna nguvu ya ziada nyuma. Lakini Mali Shayo anasema Mpina kaliwa kichwa, sababu rais alisema wazi kuwa hakuwa anawakilisha maslahi ya wanakisesa.
Aise.
Maoni ni mengi sana.
Maoni ni mengi bila shaka, na watu wanatofautiana
Sana, wanatofautiana katika hilo, lakini pressure ilikuwa ni kubwa sana katika huo mchakato wa CCM.
Sasa muda bado ninao.
Muda unao kidogo, twende kwenye la pili.
Sawa. Kuna huyu nyota wa kandanda na mshindi wa mara saba wa tuzo ya Ballon d'Or amevuma kwenye mitandao baada ya kuonekana kwenye mchezo wa jana usiku wa klabu yake ya Inter Miami, Miami ya huko Marekani, Miami akiwa amevalia saa yenye thamani ya takribani dola bilioni 2.3.
Miami.
Huyu ni
Nani ananiambia Bruce ni mtu wangu ni Lionel Messi.
si ndio Lionel Messi? Yeah.
Bruce, haya yanakuhusu nini kwa mfano?
Nilikuwa nimeacha nyuma, nilikuwa nataka nikuulize wamfahamu huyu?
Twende mbele, maoni yanasemaje?
Kwa sababu ni kinara kwenye soka na nilikuwa nafahamu kwamba huyu ni kipenzi chako. Kuna huyu mmoja tu nitasoma, anaitwa Ibrahim Kobo, anasema dola 900,000 kwa kweli si kweli, mimi hata ikizidi dola 150 tu sichukui, au nikichukua roho itaniuma sana.
Jamani, si fedha mtu kama anazo.
Kwa hiyo kama anazo, kwa sababu yeye kama dola 150 kwake anaweza kuchukua, lakini roho ikamuuma, basi na Messi anaona hiyo dola 900 si haba.
Yeah. Sawa, twende kwenye ujumbe. Tunaambiwa muda umekwisha kutupa kisogo. Kwenye ujumbe wa wasikilizaji kwenye channel ya YouTube, Wilbrod Chinkuliwe yanasema Deutsche Welle nawapata vizuri nikiwa Sumbawanga, Tanzania. Saitoti Koruduni wa Dar es Salaam anasema Israel sitisha mashambulizi huko Gaza, na Hamza Marisha Dodoma yanasema ni wakati sasa kwa kutekeleza kwa vitendo kauli hizo za kusitisha vita huko Mashariki ya Kati. Kuna ujumbe mwingine hapo.
Namwona huyu Xaveri Kayombo anasema mbunge huwa anachaguliwa na wananchi na si vinginevyo. Kayuni Rashidi wa Dodoma, Tanzania anasema ni hatua nzuri kwa CCM kutangazwa wanachama watakaowania nafasi za ubunge. Lakini kuna huyu Robson Kachumita wa Kera, Tanzania anasema ni hatua nzuri kuruhusu misaada kuingia Gaza ili kunusuru raia wasio na hatia. Asante DW.
Aminieli Macha yupo Arusha, na yeye anasema watu wa Gaza wanastahili msaada wa chakula. Kuna ujumbe wa Livin Kalisti Ndege yupo Kilemapofu, huyo ni huko Tanzania pia, anasema bara la Afrika lichukue tahadhari ili kuepuka kukumbwa na baa la njaa. Ujumbe huo naamini utakuwa wa mwisho, muda wetu umemalizika, Hawa Bihoga. Kwa hiyo bila shaka hatuna budi kuondoka hapa studio. Asante wewe msikilizaji.
Asante sana pote pale ulipo msikilizaji, imekuwa ni sehemu nzuri tu ya kuweza kupokea awamu ya pili ya matangazo yetu, na tumekuwa tukishirikiana na shirika la DW. Ni matangazo ya Afrika Leo Jioni kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Na katika kipenga cha michezo, Newcastle bado hawajapokea ofa ya kumnunua mfungaji bora wao Alexander Isak, amesema meneja Eddie Howe. Mshambuliaji huyo wa Uswidi anafuatilia machaguo aliyonayo kwa ajili ya uhamisho wa majira haya ya kiangazi na hajasafiri katika ziara ya kujiandaa kwa msimu mpya na timu hiyo barani Asia. Ingawa mwanzoni Newcastle wamesema ana jeraha dogo la paja. Chanzo kimoja kimesema kwamba Liverpool bado wanamtaka mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 licha ya kumsaili Hugo Ekitike kwa dau la awali la euro zipatazo milioni 69. Magpies walikuwa wakishikilia kuwa Isak hauzwi, na ingawa Howe anakiri kuwa hayuko katika udhibiti kamili na mustakabali wa mchezaji huyo, anasema bado hakuna ofa iliyowasilishwa. Isak alijiunga na Newcastle kutoka Real Sociedad mwaka 2022 kwa mkataba wa thamani ya euro zipatazo milioni 60 na bado ana miaka mitatu kwenye mkataba wake. Amefunga mabao yapatao 62 katika mechi 109 akiwa na Magpies, yakiwemo 27 katika mashindano yote msimu uliopita.
Katika kiziba mkonga cha sasa, kwenye kila kundi kuna mtu huyu anaonekana mwema sana, anapendwa na wengi na yuko karibu sana na viongozi au wakubwa. Ukimcheki ni kama hana shida na ni mtu kabisa, mtu wa watu sana, ila hii yote ni cover tu, ndani yake ni mpinzani na adui wa chini chini. Anawasema watu na hata kuwapinga viongozi. Huyu anaitwa Trigger. Kuwa makini sana na mtu kama huyu. Kiziba mkonga cha sasa. Kwenye kila kundi kuna mtu ambaye anaonekana mwema sana, anapendwa na wengi na yuko karibu sana na viongozi au wakubwa. Ukimcheki ni kama hana shida na mtu kabisa, anakaa mtulivu, mpole, amejiweka kwenye sura kwamba haonekani kama ni mchochezi, mtu wa chuchuchu chini kwa chini, mtu ambaye anaonekana mkamilifu, lakini akiwa na viongozi wale wale tu anawasema wengine vibaya ndio wasiweze kufaulu na kuinuka kwenye hatima zao. Mtu wa watu, na ni mtu wa watu sana, ila hii yote ni cover tu, anayejifunika blanketi, ndani yake ni mpinzani na adui wa chini kwa chini asiyotaka watu wengine wainuke. Mtu huyu anawasema watu na hata kuwapinga viongozi. Huyu anaitwa Trigger. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa. Zainab anasema hao watu wako kwenye maofisi sana, unamuona anauma akipuliza, yani ni kachura ni panya anauma akipuliza, sema tu panya anauma akipuliza. Hey. Anyway, imekuwa ni fahari yangu kuweza kuwa nawe katika kipindi kizima cha Afrika Leo Jioni. Akinijalia kujalie tena, tutapatana kesho.